Ulipewa neema ya siha, ulipewa neema ya wakati, ulipewa neema ya viungo ambavyo unavitumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia neema hizi katika kumwabudu Allah. Ulipewa fursa ya kuzungumza, soma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Usipoteze muda wako katika kuwasengenya watu, usipoteze muda wako katika kuvunja heshima za watu, usipoteze muda wako katika kuzungumza yale ambayo yasiyokuwa na faida. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika maneno yake matukufu, ma sama man dhalla yaakulu luhuma nnas, hajafunga hajaswaumu yule ambaye bado anakula nyama za watu, bimaana bado anawasengenya watu. Wewe saumu yako unafunga, lakini bado unawasengenya watu, unawazungumza watu vibaya, unavunja heshima za watu, bado saumu yako haijakaa vizuri. Wewe rejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika maneno yake tena akisema, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha maneno ya upuuzi, mambo ambayo yasiyokuwa na faida ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtu unafunga huku ukiwasengenya watu, unafunga ukiwazungumza watu, unafunga ukiwataja watu kwa ubaya, ukivua heshima za wenzako, ndugu zako Waislamu, bado ukiwachafua ndugu zako Waislamu. Huyu ambaye anafunga na bado anayatekeleza hayo na kuyafanyia kazi mambo ya upuuzi na maneno ya upuuzi, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Allah hana haja ya wewe kuacha chakula chako na kinywaji chako. Wengi wanadhani ya kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani au ibada ya saumu inatekelezwa kwa kuacha kula na kunywa, na wala si mengineyo katika maasi ambayo watu wanayafanya usiku na mchana, huku wakiwa wapo ndani ya ibada ya saumu, ikiwa kwamba kula na kunywa si jambo ambalo limekatazwa katika siku zingine, umefungiwa usilitekeleze ndani ya mwezi wa Ramadhani. Itakuwaje kuhusu yale ambayo umekatazwa kuyatekeleza na kuyafanya katika masiku mengine uje kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Rabbul Izzati wal Jalal, na kila mmoja atazame kipi alichokitanguliza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.